Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Bwana, kwa majina kabisa serikali inaitwa Moses John Zaineli Mkunda, ila kwa majina ya kutafuta ugali almaarufu kama Moze Gang au msanii mkubwa. Nipo katika music entertainment in terms of management, upande wa Singeli. Nimesimamia wasanii baadhi wengi wakiwa mikononi mwangu kama Man Fongo, Mima, Kinata MC na wengi wengi kidogo ambao wachanga bado hajapata sikio la kusikika. Kwa hiyo
Okay, Moze, tunaona mameneja wa Singeli sasa hivi mnazidi kuongezeka, lakini ukiacha tu mameneja kuongezeka, hata wasanii pia wa Singeli wanaongezeka. Tunaona hata wasanii wakubwa ambao wanafanya aina nyingine ya muziki wanaingia kwenye Singeli, wanafanya, wana support. Nyinyi kama wadau ambao mmepambana na huu muziki tokea kipindi hicho ambacho watu walikuwa wakiuhisi kama sio muziki mzuri, ni muziki wa kiuni, haiwezi kuwa biashara, mnapokeaje? Yaani mapokezi ya watu kuwa wanafanya sasa?
Mimi kwa upande wangu sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu kiwanda kinazidi kuongezeka, na ili kiwanda kizidi kuongezeka maana yake bidhaa imekubalika. Kwa hiyo kupatikanika na watu wa watu tofauti tofauti kutoka sehemu nyingine kufanya muziki wa Singeli, sisi ni kwetu inatupa faraja na kuona kwamba kile kitu ambacho tuko tunakifanya tunakipambania kila siku sasa kimeanza kukubalika na kueleweka kwa aina ya watu tofauti tofauti.
Unadhani kwa nguvu ambayo wako nayo wasanii wa Bongo Flava ambao wanaingia kwenye Singeli, nguvu yao ya uwekezaji wakiingia kwenye Singeli na wakafanikiwa pia kukamata soko la muziki wa Singeli, hii changamoto itakuwaje kwenye upande wa wasanii wa Singeli wenyewe? Manake tunaona kwamba asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli kazi zao nyingi wanafanya kwa low budget, lakini tunafahamu watu kama kina Ommy Dimpoz wameshafanya Singeli kwa budget kubwa, unaona video kubwa, hata kadhalika kina Diamond, kina Alikiba wakiingia pia hawezi kufanya kitu cha kawaida, lazima watafanya kitu kikubwa. Nyinyi kama wadau wa Singeli hamuhisi kama hii ni changamoto wakija kuwekeza kwenye mziki wenu alafu wakapokelewa vizuri na mashabiki?
Tunaweza tukasema kama changamoto au tunaweza kusema kama ni elimu tunapatiwa kutoka kwa wenzetu, sababu once tunachojifunza kutoka kwao kwamba tusiogope kufanya investment kwa kitu ambacho sisi tunakijua kwamba labda tunakiamini, lakini wale watatu wanatuonyesha kwamba chochote kinaweza kuwezekanika kwenye tasnia yetu, sababu wengi wamezoea labda Singeli labda ni mziki ambao unakuwa labda local marketing ambao usifanya mziki hata kwenye boti kwenye nini, lakini no, lakini kama script ikihitaji tufanye hata kwenye mahachi kwenye manini inabidi tufanye, lakini kupitia hawa watatupa msukumo mkubwa na kutuonyesha nini takiwa tukifanye kuiboresha tasnia yetu au bidhaa yetu ili iweze kufika sehemu yote mbalimbali, wasichukue hize. Na sisi kwetu ni kuthubutu, tukiweza kuthubutu kila kitu kitakuwa kipo sawa.
Ilikuwaje ukaacha kufanya kazi na Man Fongo?
Ilikuwa wrong story, lakini Man Fongo, unajua panapokuwa na riziki au panapokuwa na movement lazima kidogo misunderstandings zitokee. Kwa hiyo tulikosana katika harakati za kutafuta kipato, lakini all in all say was good, ni friend, lakini hatufanyi kazi, lakini bado ni washikaji ambao tunakutana mara kwa mara.
Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha mameneja ambao wana manage muziki wa Singeli kutodumu na wasanii wao?
Once kabisa ni biashara. Tunashindwa kudumu na wasanii wetu kwa sababu ya biashara. Once kwamba wasanii wenyewe hawajui kwamba tunatakiwa tufanye biashara. Kwa tunatoka kwenye biashara tunakuja kwenye ushikaji, ambao ushikaji unapelekea vitu vingi kutokea, kwa sababu itafika time msanii atashindwa ku classify wewe ni manager au ni mshikaji wangu wa kawaida, sababu kuna vitu vingine utavifanya ambavyo ndani ya management ya biashara yake tofauti. Unaweza kama umetoka umeenda sehemu, msanii labda anataka demu, utapotea demu, lakini biashara yako haitakiwi hivyo. Kwa hiyo ni ushikaji uliopitiliza unafanya watu wasidumu kwenye business.
Kwa hiyo ushikaji ni changamoto ambayo inasababisha wasanii wa Singeli kutodumu na mameneja wao.
Yeah.
Sawa, ni kutoa kwenye Singeli kidogo. Sasa hivi Hamis Mwinjuma, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Muheza, Mwana FA jina lake la sanaa, ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, ama utamaduni, sanaa na michezo.
Mwana FA ni msanii amekaa kwenye game kwa muda mrefu na amepambana na harakati zake, mwisho wa siku ameingia kwenye siasa na amepewa uwaziri. Wewe kama mdau wa muziki, unadhani kuna chochote ambacho FA anaweza akabadilisha kwenye wizara?
Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kaka yangu Hamisi Mwinjuma kuwa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kitu kwenye tasnia yetu au kwenye wizara hii, kwa sababu yeye kwanza ni mkereketwa au ni mtu ngula ambaye yupo katika tasnia na matatizo, changamoto za wasanii na watu mbalimbali ambao kwenye sanaa anayafahamu kwa sababu mwenyewe ameyapitia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nasema ni mtu sahihi kwa sababu yeye mwenyewe ni anafahamu nini ambacho kinahitajika kwenye tasnia.
Unadhani ukipewa nafasi ya kumshauri kwa mambo mawili tu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Hamisi Mwinjuma Mwana FA, utamshauri nini?
Kikubwa cha kwanza bro, aweke usawa. Yaani usawa it means kwamba kwa msanii ambaye alikuwepo juu na alikuwepo chini, alikuwepo katikati, wote wao the same level in terms of kwamba wanapohitaji mahitaji yao. Kwa hiyo isiwe mtu ambaye alikuwepo juu aanze kufikiriwa zaidi kuliko mtu alikuwepo chini, lakini kwenye uongozi wake natamani sana yani awe mtu ambaye kila mtu atasikiliza kwa wakati na kutokuwa na madaraja. Cha pili, alete love tu. Love kwa watu wote waliopo tasnia na watu waliopo nje ya tasnia, wadau wa sanaa wote awapende. Asmini hayo tunaweza kumshauri.
Ni kweli wasanii wa Singeli hawapendani?
Yeah, exactly. Wasanii wa Singeli hawapendani kabisa. Hawapendani kabisa, ni 100%.
Sababu kubwa inayofanya wasanii wa Singeli wasipendane ni nini?
I think kabisa kabisa nikiangalia kwa tathmini yangu fupi, kutokupendana kwao ni moja ya yaani niseme ni labda makuzi waliokuzwa nayo. Maana kila mtu hakuna makuzi tofauti, lakini wale hawana real love kwa sababu yani wana yani sio niwekeje, lakini wanakosana kuwa na real love ya kupendana kwa wenyewe kwa kutokufahamu kwamba labda ni gurudumu letu moja, tulikuwa tulipambane kwa pamoja tufike sehemu nyingine, lakini wao wana vitu personal sana, yani kitu personal ndo wanakiweka sana katika maisha yetu ya muziki. Kwanza kutoa kitu personal wakaenda kwenye muziki na ikafanya mpaka watu washindwe kuelewana, mpaka kesho misunderstandings za hapa na pale, watachekeana, watakutana sehemu, lakini moja kwa moja kwamba hawapendani.
Kwenye uongozi wako wewe na Man Fongo, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimepamba moto sana ni pamoja na beef ya Man Fongo na mwenzake Sholo Mwamba.
Yeah.
Wakati ule wewe unamsoma Man Fongo, tunafahamu hiyo beef ndio ilikuwa kali kweli kweli.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni sehemu ya kuchochea ile beef kuwa kubwa mpaka wale jamaa walishindwa kuelewana mpaka leo. Na kama wewe haukuwa sababu, wewe ulikuwa ni kiongozi wa Man Fongo, ulishawahi kufanya juhudi zozote kwa kutanisha, ama kwako wewe unadhani ilikuwa ni beef sawa tu?
The problem is kwa wale watu wawili, watu ambao tuweze kufahamu kwamba Man Fongo na Sholo Mwamba ni watu ambao walianza career pamoja ya mziki. In terms kwamba Man Fongo alikuwepo DJ, Sholo Mwamba alikuwepo ndo MC wake. Kwa hiyo kwenye utafutaji wa riziki kuna vitu ambavyo walivipitia back those day, yani miaka nyuma huko kuna vitu walivipitia. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wametoka navyo mizizi toka walipotoka mpaka huko walipofika, kwa hiyo wakawa ni kimaendeleo ya muziki au kibiashara, wale ni watu ambao hawapendani kabisa. Lakini kitu ambacho kilikuwepo cha ajabu, wale wanaweza tukakutana nao maskani moja, wanashare vitu story, lakini nyuma ya pazia, lakini kwenye muziki ni watu ambao hawaelewani kabisa. Sababu ilifika time kwamba yeye anaambia bwana, mimi huwezi mimi kuimba kama mimi, wewe unaweza mimi, wewe ulikopo hivyo ni mdogo kwangu. Kwa hiyo nikopo ni challenge tu ya muziki. Kwa hiyo kibiashara ilikuwa ni nzuri, lakini kimaisha ya kawaida ni watu ambao walikuwepo wanasapotiana. Huyu kapata msiba mwenzake, Sholo Mwamba alifiwa na baba yake tuliona, lakini Man Fongo naye alikuwepo kwenye ule msiba. Kwa hiyo ilikuwepo tu kama ni moja ya beef tu ya biashara, lakini maisha ya kawaida ni wana kabisa, ni washikaji.
Hivi kutengeneza beef ya kibiashara ni sahihi?
Ni sahihi, ni sahihi sana, ni sahihi sana kwa sababu beef ya kibiashara itafanya watu kupata pesa na kujua nini ambacho wanakifanya kwenye movement zao.
Okay. Bana, mimi kwanza nashukuru sana kwa muda wako.
Naamini tumezungumza mengi sana na tutaendelea kuzungumza mengi zaidi.
Yeah. Shukran sana.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.